Karibu msikilizaji popote ulipo. Leo hii tutakupatia habari za Minembwe. Tutakujulisha kinachoendelea kwa sababu vita ilikuwa inatulia, lakini mauaji yameanza tena. Ndio maana nafanya hii video ili niweze kukueleza kila kinachoendelea kwa sasa. Picha unayoiona hapa ni maandamano ambayo yamefanyika kwenye kituo cha MONUSCO pale kwenye Minembwe Centre, na hii maandamano inahusu ni kuhusu wanawake watatu Wanyamulenge ambao wameuawa na wengine bado hawajaonekana. Hawa wanawake walikuwa wameenda kwenye kutafuta mihogo kwenye mashamba zao, kwa sababu Wanyamulenge wote kwa sasa wako kwenye makambi ya MONUSCO. Sasa njaa iko nyingi huko, walikuwa wametoka huko wakienda kutafuta mihogo ili watoto wao waweze kupata chakula. Baada ya kwenda huko kwenye mashamba eneo inaitwa Kivumu, walipofika huko kwenye mashamba ndo wa Mai Mai waliwashika, waliwabaka kwanza, alafu wakawakata maziwa, wakawakata viungo vya mwili, yani waliwaua kiunyama. Baadaye Wanyamulenge walienda kuwatafuta ndo wakawaleta, baadaye ndo wakaanza kufanya maandamano hapa kwenye kituo cha MONUSCO. Na wengine bado hawajaonekana, na kuna mwanamume mwingine ambaye alikuwa ameenda kuwatafuta kabla wengine, na yeye pia amekosekana. Inasemeka kwamba wamemuua wa Mai Mai. Kama unavyosikia, Wakongomani wengi kutoka kabila tofauti, Wabembe, Wafuleru, wanasema kwamba sisi ni wauaji, tunawaua. Lakini ukiwauliza mwanamke gani ambaye ameuawa na Mnyamulenge, hakuna. Hakuna mwanamke ambaye au mtoto ambaye au sivile mwanaume mwenyewe asiyekuwa na hatia ambao Wanyamulenge wamemuua. Wakongomani Wabembe na Wafuleru waliokufa ni wale pale tu kwenye mapambano ambao na wao ndo wamewavamia. Hakuna Mnyamulenge ambaye alienda kuvamia. Wanyamulenge wanajaribu kujidefend, kubaki nyumbani kwako ili wasiuawe, lakini hawajaenda kuvamia mtu. Kwa hiyo mambo Wakongomani wengine Wabembe Wafuleru wanaozungumza eti sisi tunafanya mauaji, hiyo ni uongo mkweli, uongo usiokuwa na ukweli hata kidogo. Kwa hiyo jamani, haya mauaji hayatatufikisha sehemu yoyote. Tuachane na mauaji kwa sababu na Wanyamulenge silaha wanazo. Tukiendelea kuuana kuwa wanawake na watoto, itakuwa genocide. Ma genocide yatafanyika. Hivi hii hapa ni genocide kwa sababu imeandaliwa. Na haya ni majina ya Wanyamulenge waliokufa. Na kama unaona hii imeandikwa kwa Kinyamulenge. Kwa wale ambao hamuelewi lugha, acha niwasomea majina ya hawa wa victim ambao wameuawa vibaya kiunyama. Huyo ya kwanza anaitwa Nyiransasirwa, ameuawa. Na huyo wa pili ni anaitwa jina lake anaitwa Nyiramutarutwa, na huyo wa tatu anaitwa Nyiramwiza. Hao ndio Wanyamulenge wanawake waliokuwa wakienda kutafuta mihogo ili kulisha familia zao, ila ndo wakauawa na Mai Mai, yani kiunyama. Yani kwa sasa Mnyamulenge hakuna kulala kusinzia popote kwenye wako duniani, ikiwa uko Marekani, ukiwa uko Australia. Yani hii ni taarifa ambayo imetuumiza sisi wote, kuona jinsi watu walivyouawa kwa kukatwa kwatwa kwa mapanga. Hawakuwapiga hata masasi, waliwakata kwa panga, yani kiunyama ambayo binadamu mwingine hastahili kufanyiwa, kukata mwanamke maziwa na mambo mengine ambayo siwezi hata kuzungumza hapa. Kwa hiyo jamani, haya mambo lazima yaachwe. Haya mauaji tumechoka na mauaji tumechoka, na sisi tuko binadamu, tuna haki ya kuishi kama watu wengine. Hiyo chuki ambayo wanayo ya kuchoma manyumba yetu na mifugo yetu, kila kitu kuua, hatujafanya kosa lolote, hatujaenda kuvamia mtu, wao ndio wanakuja. Hivi kweli Wabembe mna mavilaje ngapi huko Minembwe? Hakuna Wabembe wanaoishi Maho Plateau, wachache sana. Wote wanatoka maeneo ya Baraka, Fizi, wanakuja kuwa watu huko Minembwe. Jamani, tunaomba tujirekebishe, kwa sababu hii mauaji inaendelea kuwa kali sana, kuwa mbaya zaidi, na serikali yetu inaangalia. Hii mauaji imemaliza zaidi ya miaka 2, serikali inaangalia. Kwa hiyo hii serikali inahusika kwenye haya mambo. Serikali ya Kongo, serikali ya Rwanda, hizo zinahusika kwenye haya mauaji.
Na sisi binadamu wa kawaida ndo tunaendelea kuuana, ndo tunaendelea kuteseka. Na Wanyamulenge wakianza mauaji itakuwa ni majenosidi. Nani atakuwa anakufa? Ni sisi Wabembe, Wafulero, Wanyindu na Wanyamulenge. Na hao wanaotuchonganisha, hao wanaosababisha haya yote, wanakaa zao. Siku ikifika wataenda kwenye mazungumzo, watamaliza kila kitu. Pia tangu corona ianze, hii vita ilikuwa kama imesimama kidogo. Sijui kama ni corona, sijui kama ni nini, lakini ilikuwa imetulia kidogo. Lakini sasa mauaji inaanza tena. Lakini hii mauaji ya kuwaua wanawake wasiokuwa na hatia inaonyesha ubovu wa Mai Mai. Inaonyesha kama wao wameshindwa. Inaonyesha kwamba tatizo inakaribia kuisha, kwa sababu hii mauaji inasikitisha sana kuona wanawake wanaenda kutafuta mashamba yao wasiokuwa na silaha wanauawa kiunyama hivi. Yaani hii hairuhusiwi kufanyika kwa binadamu mwingine. Tuendelee kufundisha mambo ya upendo, tusameheane na tuendelee kuishi kwa umoja, kwa sababu mauaji hayatatupeleka sehemu yoyote. Mauaji haitamaliza matatizo yetu, na kuna watu wanaotuchonganisha. Ndio maana ni vizuri tukae makini, tuelewe kwamba hata kama sisi tunachukiana, tunauana, kuna watu ambao wanatuchonganisha na ni kwa faida zao. Sio kwa faida ya Mbembe Mnyamulenge kufa, sio kwa faida ya Mfulero Mnyamulenge kufa, sio kwa faida ya Mnyindu Mnyamulenge kufurutusha makwao na ng'ombe zake kila kitu. Hiyo sio faida ya Mbembe, haitafaidisha Mbembe kwa njia yoyote. Ila tu wanawadanganya eti wamechukua eneo lenu, wamechukua kitu chenu, na wakati nyumba zenu bado zingali na vijaji zenu. Wengine hata hawajawahi kuona hata Mnyamulenge. Ukiwa unaishi Fizi Baraka, hakuna Wanyamulenge wanaoishi huko. Lakini tu wanawadanganya na vijana vidogo bila kutafakari, bila kuangalia, na wao wanaanza tu kwa sababu ya hiyo chuki tu, eti Mnyamulenge Mnyamulenge. Sisi sio watu wabaya kama mnavyofikiri. Na haya mauaji yote yanaendelea kuonyesha kwamba Wanyamulenge wako wa victim. Kwa hiyo jamani, tuache mauaji, tuache. Lakini hii story inasikitisha sana sana. Yaani hata kusinzia sijui kama nitasinzia. Pole kwa familia waliopoteza ndugu zao jamani, poleni sana, poleni, poleni, poleni. Ipo siku Mungu atatupatia justice. Ipo siku haya matatizo yatakwisha. Asanteni.